Ile eneo la Mlibanzi, huu ni uwanja wa ndege. Huu uwanja ziko ndege zilikuwa zinatua hapa, hazijulikani za nchi gani. Na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa tulikuja tuliufunga huu uwanja wa ndege ili usitumike tena. Lakini swala lingine, kuna kipindi ziko bendera za nchi fulani fulani walikuwa wanazipandisha. Sasa ndani ya nchi nyingine unapandisha bendera ya nchi nyingine, jambo ambalo haliwezi kuvumilika. Sasa kwa namna ya pekee kabisa nishukuru jeshi letu la wananchi, leo hii mmefika hapa. Maana yake ni kwamba ni dhahiri kwamba mko tayari kwa ajili ya kufanya mazoezi kwenye msitu huu na kuhakikisha kwamba mnasafisha chochote kilichomo kwenye msitu huu na kuhakikisha kwamba msitu huu unabaki salama kwa maslahi mapana ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kuja kwenu manake ni kwamba kutasaidia kwa namna moja au nyingine kusafisha ili eneo lote na liwe salama na wananchi wetu waweze kufanya kazi zao vizuri pasipo na mashaka yoyote. Lakini seme kwa maeneo mengine hali ya usalama katika mkoa wetu wa Katavi iko shwari. Lakini kwa eneo hili lazima tufanye sweeping, kuona kwamba humu ndani chochote kilichomo humu ndani kiweze kuondolewa. Maana yake ni kwamba hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe jingine, kuhakikisha kwamba vyote vinaondolewa. Na sina mashaka kwa namna jinsi mlivyojiandaa, naamini kwa jinsi kazi unazofanya mkuu wa kamandi ya nchi kavu na kufahamu vizuri sana na mzee Feruzi hapa, tumefanya kazi ya korosho, tumefanya vizuri sana. Lakini pia hiyo operation ambayo imefanyika Namtumbo na maeneo mengine, naamini hata huku pia kutakuwa salama zaidi kama mlivyotengeneza kule Namtumbo. Operation hii safisha misitu ya Tanganyika, naamini itafanikiwa kwa 100% kwa jinsi tulivyojipanga. Kwa walioko msituni ni bora wajisalimishe, kama wako huko maanake ni vyema wakatoka, na wakati mwingine wajisalimishe kwenye maeneo ambayo tumeandaa. Kamati yetu ya ulinzi na usalama, kwa kipindi hiki chote cha mazoezi ambacho kitakachokuwa kinafanyika katika msitu huu, ni vyema tuonyeshe ushirikiano kwa wenzetu walioko field ili kuweza kuona kama kuna changamoto yoyote tuweze kuishare kwa pamoja na kufanya maamuzi ya haraka ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa kwa 100% kama Mheshimiwa Rais wetu na mkuu wa majeshi ya ulinzi Mheshimiwa Jenerali Mabeyo alivyoagiza. Kwa hiyo naamini kwamba zoezi hili litakuwa zoezi zuri na zoezi kamilifu kabisa kwa maslahi mapana ya nchi ya Tanzania na mkoa wa Katavi kwa ujumla. Hili eneo ni la Tanzania na tutaendelea kulilinda wakati wote, na jeshi letu liko imara kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakuwa salama kwa maslahi mapana ya wananchi wa Tanzania, kizazi kilichopo na cha baadaye. Lakini ni muhimu jeshi letu kufanya mazoezi, kuwa tayari kwa ajili ya kupigana vita. Na kwa kufanya mazoezi maanake unajihakikishia kwamba uko timamu kimwili na kiakili kwa ajili ya kufanya kazi ya kuikomboa nchi yako na kazi ya kuendeleza uzalendo na kazi ya kuhakikisha kwamba unalinda mipaka ya nchi yako ya Tanzania. Nitoe rai kwa vijiji ambavyo viko katika maeneo haya kuto kuwakaribisha tena wageni ambao hawana fursa, hawana sifa za kubaki katika maeneo haya ya makambi ya wakimbizi ya Mishamo, kwa sababu wamo humu hawana kibali cha kuishi cha Tanzania, hawana uraia wa Tanzania. Kwa sababu kwa taarifa tu za chini chini kwamba hata kwenye makambi yetu haya wako wahamiaji haramu sio chini ya 228 ukiunganisha hapa pamoja na Katumba. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa wale ambao wanajihisi kwamba sio Watanzania halisi, ni bora wajisalimishe ili tuweze kuweka utaratibu wa kuwarudisha katika nchi zao walikotoka. Lakini sisi kwa wale ambao ni Watanzania tutaendelea kuwa nao kwa sababu tayari walipewa uraia watu kadhaa katika eneo hili la Mishamo. Vikosi hivi vitaendelea kuwepo wakati wote wakihakikisha kwamba msitu huu unabaki salama na kuondoa kabisa kuwa kichaka cha watu ambao hawaitakii mema nchi yetu ya Tanzania.